Huu ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota katika chaneli yetu ya YouTube. Kutupata katika chaneli zingine kama TikTok andika Mnajimu Kulthum, na Instagram andika Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Vile vile Facebook andika Mnajimu Kulthum. Namba yetu ya WhatsApp kwa wale wanaotaka kuchati na sisi WhatsApp walio nje ya nchi na sehemu mbalimbali, tumia 0713 340948. Namba nyingine tumia 0765 40 74 33. Siku ya leo nataka nizungumzie kutoa pesa na kupokea pesa. Kutoa pesa na kupokea pesa. Kuna namna za kutoa pesa na kupokea pesa, na mara nyingi katika utoaji wa pesa na upokeaji wa pesa, mpokeaji wa pesa au anayepokea pesa ni vizuri akahakikisha pesa unaipokea katika mkono unaostahili kupokea pesa, na pesa unayoipokea hakikisha ni pesa ambayo haijakunjwa au haijajikunja ai haujawekwa katika mazingira ya kukunjwa kunjwa kwa wale wanaopokea pesa. Na wewe unayetoa pesa kwenda kwa mwenzako, hakikisha pesa unayoitoa unaiweka vizuri katika mpangilio wa pesa, unaiweka vizuri katika mpangilio wa pesa. Kwa wewe unayepokea au unayepewa pesa, hakikisha zoezi hilo linafanyika wakati wa kutoa na kupokea pesa. Mkono unaostahili kupokea na unaostahili kutoa pesa ni mkono unaokuwa na baraka kubwa ikiwa utapokea katika mkono unaostahili kutoa pesa na kupokea pesa. Kwa wale ambao wanapokea pesa ambazo zimejikunja, mara nyingi zimekuwa ni pesa ambazo zinaenda kufifisha riziki kwa yule mpokeaji, kuleta uzito wa uingiaji wa pesa kwa yule mpokeaji. Kwa hiyo hakikisha unapompa mtu pesa umeinyoosha vizuri, umepanga pesa zako vizuri, na yeye anayepokea ahakikishe anaipokea pesa ikiwa imenyooka, sio imekunjwa kunjwa mpaka imechoka, Au pesa ambayo haiko katika mazingira mazuri. Kumbuka katika upokeaji wa pesa wa namna hiyo unaleta riziki, unaleta baraka kwa mpokeaji anayepokea pesa iliyonyooshwa ambayo haijakunjwa kunjwa wala haina matatizo yoyote. Na ukunjaji wa pesa mara nyingi nimesema unaleta uzito wa mpokeaji pesa. Mfano, mtu umeenda dukani, unapewa pesa, mnunuzi anakuja na pesa ameikunja. Kwa hiyo ile pesa unapoipokea imekunjwa, ikiwa ni ndio kwanza unaanza biashara, hata kama umeshauza, ile pesa mara nyingi inakata, inaleta uzito kwa muuzaji kuendelea kupata tena riziki kwa siku hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nielekeze, usipokee pesa iliyokunjwa, ni hafifu kwenye biashara zako, kwenye mapato yako. Usilipwe pesa madeni yako, pesa zimekunjwa kunjwa, zimeharibiwa haribiwa katika ukunjaji. Pia hata kukunja pesa katika maadili ya pesa sio mazuri. Kwa hiyo nataka kukufundisha kwamba katika kupokea pesa hakikisha unapokea pesa iliyonyooka ili mipango yako iweze kunyooka. Na wewe mtoaji pesa pia unapotoa pesa ukiwa umenyoosha pesa zako pia unapata baraka. Sasa inakuja kwa kupokea pesa katika riziki kwa mpokeaji anapata riziki na mtoaji anapata riziki zake. Lakini ukipokea pesa iliyokunjwa inakuwa ni pesa ambayo ina shida, ina matatizo. Labda kama imekunjwa ikapewa labda mtoto mdogo kaikunja kaikunja ili asipoteze. Ukiipokea kama wewe ndio unanunuliwa kitu chako, jaribu kuinyoosha vizuri ile pesa, halafu ndo unamhudumia yule aliyekuja na pesa ya namna hiyo. Na ikiwezekana kabisa mwambie mwenyewe ainyooshe, kama unaona ni mtu mzima anayejitambua, alafu anakuja kununua au kufanya manunuzi katika biashara yako au duka lako akiwa amekukunjia hizi pesa. Na mara nyingi ukunjaji wa pesa unashusha mapato yako, unaleta uzito kwenye mapato yako, na wakati mwingine inafunga riziki na bahati zako, kwa sababu hii mikono yetu ndo tunayoitumia kupokea pesa. Hii mikono yetu ndo tunayoitumia kutoa pesa na vile vile kupokea pesa. Kwa hiyo katika mzunguko wako ukipokea pesa iliyojikunja, lazima siku hiyo utaona Uhafifu au uzito wa biashara zako, au utaona mifumo yako ya kipesa imeharibika, yani imesinzia, haiendi tena, mpaka ufanye mpango wa kuweza kufungua tena riziki yako au pesa zako au biashara yako, ikiwa umezoea kupokea pesa ambazo zimejikunja. Mara nyingi jaribu kuwa makini katika utoaji wa pesa na upokeaji wa pesa katika biashara, kwa sababu pesa kila siku ndo zinazozunguka katika maisha yetu kwenye kulipa, kupokea, kununua, kuuza. Kwa hiyo hakikisha wewe kama ni mfanyabiashara au ni mtu ambao umezoea kuzungusha pesa au kufanya biashara zako, hakikisha unatoa pesa kwa kunyoosha. Wewe mwenyewe riziki yako itanyooka na yule anayepokea pia riziki zake zitanyooka. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Endelea kufuatilia vipindi vyetu TikTok, Instagram, Facebook na hapa YouTube. Subscribe vipindi vyetu ili uweze kuvipata kwa wiki mara tatu.